Kiev. Ukraine imeituhumu Urusi leo kwa kuyashambulia makusudi maghala yake ya nafaka katika bandari za Bahari Nyeusi na kuharibu tani nyingi za chakula. Hii ni tangu Moscow ilipojiondoa katika mkataba wa usafirishaji nafaka uliokusudia kuepusha mgogoro wa kimataifa. Tuhuma hizo za Kiev zimejiri huku moto usiojulikana chanzo chake ukiteketeza kituo cha kijeshi katika rasi ya Crimea iliyokwapuliwa na Urusi. Hali hiyo ililazimisha maafisa wa eneo hilo kuwahamisha zaidi ya wakazi 2,000. Urusi iliyapiga maeneo ya Odessa kwa usiku wa pili mfululizo. Rais Volodymyr Zelensky amesema Ukraine inajenga njia ya meli ya muda ili kuendeleza mchakato wa usafirishaji wa nafaka baada ya Urusi kujiondoa katika makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa kupitia ujia salama wa Bahari Nyeusi.
Uchambuzi jioni hii unaanzia nchini Ukraine. Taifa hilo limesema leo kwamba linajenga njia ya meli ya muda ili kuendeleza mchakato wa usafirishaji wa nafaka baada ya Urusi kujiondoa kwenye makubaliano ya kusafirisha nafaka yaliyofikiwa kwa uratibu wa Umoja wa Mataifa kupitia ujia salama wa Bahari Nyeusi. Ukraine inachukua hatua hii wakati Urusi ikiendelea kuyalaumu mataifa magharibi kwa kufumbia macho kile ilichokiita mashambulizi ya kigaidi yanayofanywa na Ukraine ndani ya Urusi. Zaidi na Lilian Mtono.
Katika barua iliyoandikwa Julai 18 na kuwasilishwa kwenye shirika la kimataifa la usafirishaji la ISO mapema hii leo, Ukraine imesema imeamua kujenga njia hiyo ya muda iliyopendekezwa inayopitia baharini. Ukraine imesema kwenye barua hiyo kwamba njia nyingine itakayoijenga itapita kwenye maji ya eneo hilo na ukanda maalum wa kiuchumi wa Romania ambayo inapakana kwa karibu na Bahari Nyeusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema makubaliano hayo ya nafaka yanaweza kuendelea bila ya Urusi na Ukraine inaangazia machaguo ya kuendeleza wajibu wake wa kusambaza chakula. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Kiev, Zelensky ametoa mwito kwa Umoja wa Mataifa na Uturuki kuchukua hatua muhimu za kuendeleza mpango huo na kuongeza kuwa Ukraine haitaogopa kusafirisha nafaka bila ya Urusi.
Ну тут потрібно, щоб просто наші партнери і Організація Об'єднаних Націй, і Туреччина, щоб вони не боялися, що без Російської Федерації треба зробити все, щоб ми могли використовувати цей канал.
Tunawataka washirika wetu, Umoja wa Mataifa na Uturuki, wasiogope kufanya kila linalowezekana ili hata bila Urusi tuweze kutumia ukanda wa Bahari Nyeusi. Hatuogopi. Makampuni ya meli yalitufuata na kusema kwamba wako tayari kuendelea kupeleka nafaka ikiwa Ukraine itaruhusu meli kuondoka bandarini na Uturuki kuziruhusu kupita ujia wa Bosporus.
І до нас звернулись компанії, які є власниками кораблів. Вони сказали, що вони готові, якщо Україна відпустить.
Urusi jana usiku ilishambulia bandari ya Bahari Nyeusi ya Odessa ikiwa ni mara ya pili mfululizo baada ya kujiondoa kwenye makubaliano hayo ya nafaka siku ya Jumatatu. Kiev imesema mapema leo kwamba Urusi imeharibu karibu tani 60,000 za nafaka zilizokuwa zinasubiri kusafirishwa katika shambulizi hilo la jana usiku. Huku hayo yakiendelea, mataifa matano ya Ulaya yamesema yananuia kuongeza muda wa marufuku ya nafaka kutoka Ukraine ili kulinda maslahi ya wakulima wao. Mawaziri wa kilimo wamesema mataifa hayo wamesaini azimio la pamoja mjini Warsaw, Poland, kabla ya majadiliano ya Umoja wa Ulaya kuhusiana na suala hilo yaliyopangwa kufanyika wiki ijayo mjini Brussels. Azimio hilo lililosainiwa na Poland, Slovakia, Hungary, Bulgaria na Romania linasema wataendelea kuruhusu nafaka za Ukraine kupitishwa kwenye barabara zao, reli ama mito ili kufika kwenye maeneo yenye uhitaji kote ulimwenguni na hasa baada ya Urusi kujitoa kwenye makubaliano ya nafaka, ingawa wamesisitiza wataendeleza marufuku hiyo kwa mwaka huo mzima. Katika hatua nyingine, ikulu ya Kremlin imeyashutumu mataifa ya magharibi kwa kufumbia macho kile ilichokitaja kuwa mashambulizi ya kigaidi yaliyofanywa na Ukraine ndani ya Urusi, ikiangazia ukimya wa mataifa hayo dhidi ya mashambulizi ya droni zinazorushwa chini ya maji yaliyofanywa na Ukraine kwenye daraja la Crimea. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari hii leo kwamba Moscow kwa mara kadhaa imeshuhudia namna mataifa ya magharibi yanavyoshindwa kuikemea Ukraine kwa ugaidi.